Kuwa amehifadhi zaidi ya shilingi bilioni 5 katika akaunti yake kwa hali isiyoeleweka.
Hii maandamano msingi yake ni kukataa hiyo fujo, ni kukataa kubandikwa uongo kwa gavana yetu, ni kukataa kuwekwa kuharibiwa jina yake, na imebainika wazi wazi kwamba gavana kwa akaunti yake anti-corruption walitembea South C na wakakuta ina shilingi 2,000 peke yake.
And if there's any issue to be addressed on this, you can go to Nairobi and they ask the headquarters more information on this. Because the investigation is being done in Nairobi, not in Garissa office. So the best institution to answer those questions is the Nairobi office. But what I'm urging the people of Garissa to be, we are not partisan. All the governors in this country, we are investigating them, not only Garissa. So let them give the institution, EACC, a chance to do their work, those who are doing. Us here in Garissa, we are not involved in any politics.
Wanasiasa wametakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya matamshi wanayoyatoa kwenye mikutano ya kisiasa, huku tume ya uwiano na utangamano wa kisiasa ikielezea wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa fujo kabla na hata baada ya